Nimekufuata unipe nauli niende kwenye shughuli.
Mke wangu, hivi nikwambie mara ngapi? Wewe ulikuwa unashindwa mimi kunisubiri nyumbani nikaja ukaniambia hivyo nikakupa hiyo nauli.
We, wakusubiriwa nyumbani wewe. Nimekufuata hapa hapa kwa sababu unajua huku utakuwa na videmdem vyako, baadaye kuja huku mambo ya overtime. Naomba nauli niende kwenye shughuli. Sina hata muda wa kupoteza saizi.
Sikiza nikwambie. Nauli nakupa, lakini naomba chonde chonde. Huu mtindo wa kuja ofisini kwangu, nimekwambia utaniharibia kibarua. Please, simu zipo, nipigie simu. Umeshindwa nisubiri nyumbani kwa sababu lazima nirudi nyumbani, jukumu langu. Maswala kuja shule unakuja unaongeongea unabwatuka, wanafunzi wanakuona, inakuwa picha nzuri. Shika nauli yako.
He? Ndio unanipa 10,000, nitatunza nini? Nauli nitatumia nini? Nitakula kitu gani? 10,000 hainitoshi, naomba uniongezee hela.
Wewe kwenda kwa rafiki yako si support hiyo. Wewe kutunza inahusiana nini sasa?
Yaani shida sio kutunza tu, hii 10,000 hainitoshi kwa chochote. Wewe nikikupa hii 10,000 unaweza kuitumia? We samahani, naomba uniongezee hela. Hapa yenyewe uko ninapoenda na mambo yangu kibao ya kufanya. Na mambo ya kimjini mjini sijamaliza, kwenda kutuza ma MC, kubandika watu sijabandika. Hivyo mwanaume, unavokaga na mwenzio waulizage wao wanatuzaga vipi wake zao? Mimi unaninyima, lakini pengine wa madem zako huko unagea laki, laki mbili. Mimi tu hela ya nauli ya kwenda kwenye shughuli unaanza kunipangia idadi. Naomba hela hii, pesa hainitoshi.
Mke wangu, mimi haya mambo nimeyachoka. Nimeyachoka, narudia tena nimeyachoka. Na kuongezea nauli. Lakini sitaki kusikia shughuli yako yoyote kuanzia sasa hivi. Yaani usinipe taarifa yoyote ya kuhusu shughuli yako. Tafadhali. Umebeba majambo yako, hakikisha unayamaliza wewe mwenyewe, usijihusishe. Leo ndo mwanzo na mwisho, nakupa na kuheshimu na kuongezea hela, na kuheshimu.